الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد khalaqna al-insana fi kabad. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Maudhui yetu ya leo tutazungumza unwani nzuri ya kupendeza, uzalendo katika Uislamu, hubbul watan fil Islam. Katika nukta hii ya uzalendo na umuhimu wa sisi kuwa wazalendo, tutajaribu kuzungumza sifa za hubbul watan, mtu kupenda mji wake, mtu kupenda nchi yake, nini maana yake. Tutazungumza vile vile sifa zisizopungua 5 4 ambazo zinaweza tukaziita ni sifa za uzalendo, sifa za mtu kupenda mji wake, sifa za mtu kupenda nchi yake. Jambo la uzalendo, kabla ya kuzungumza nini maana ya uzalendo, napenda nijaribu kusoma aya 2-3 ndani ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, la uqsimu bihadha albalad, na apa kwa mji huu. La uqsimu bihadha albalad, na apa kwa mji huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameapa kwa kuutaja mji ambao ndiyo mji aliyozaliwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ameutaja mji, ameitaja nchi, akaapa kwa nchi hiyo. Na haya yote ni kuonyesha kuna jambo zito na jambo muhimu Mungu anataka atume message kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoapa kwa kitu, si ovyo ovyo anaapa, lazima kuna mambo makubwa na mazito anataka ayaseme. Sasa kuapa kwake ameapa kwa mji, kuapa kwake ameapa kwa nchi. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad, na wewe naapa kwa Makka, naapa kwa nchi ambayo wewe unaishi katika nchi hiyo. Kwa hivyo masala ya kupenda mji wako, masala ya uzalendo, masala ya muwatana, masala ya mtu kupenda mahala anapoishi, mahala anapozaliwa, ni masala yana asli ya dini, wala hayako nje ya dini. Na mara kwa mara tumekuwa tukikariri maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, aliposema maneno yake maarufu, hubbul watan min al-iman, mtu kupenda nchi yake, Mtu kupenda mahala alipozaliwa, mtu kupenda pale mahala ambapo anaishi ndiyo kwake ni katika imani. Kwa hiyo tunapozungumzia uzalendo na umuhimu wa watu wawe wazalendo, umuhimu wa watu waipende nchi yao, waienzi nchi yao, waiunge mkono nchi yao, tunakuwa hatujatoka nje ya mistari na nje ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia maneno ya Ibrahim kuhusiana na kupenda mtu nchi yake, kuhusiana na uzalendo. Rabbi ja'al hadha albalada amina. Angalia virozo na maajabu. Ibrahim anaombea nchi yake. Rabbi, ewe bwana wangu, ij'al hadha albalada amina, na kuomba hii nchi yangu ya Maka, huu mji wangu uwe ni mji wa amani, na kuomba ardhi ya Maka iwe ni ardhi ya amani, na kuomba nchi ya Maka iwe ni nchi yenye utulivu, watu wake wanaoelewana na kupendana. Ij'al hadha albalada amina. Kwa hiyo Ibrahim ndani ya Qur'ani natueleza uzalendo na mtu kupenda nchi yake. Ibrahim anaiombea nchi yake iwe ni amani, iwe na amani. Warzuq ahlahu min athamarat, alafu watu wanaoishi katika nchi hii, virozo na maajabu. Warzuq ahlahu min athamarat, Mungu wafanye watu wa nchi hii hawana matatizo ya riziki, wanapata matunda wale walioamini Mungu. Mungu akamwambia na waliokufuru vile vile nao pia tutawastarehesha katika hiyo nchi yako. Kwa hiyo Ibrahim ndani ya Qur'ani ana sifa mbili muhimu anazozungumza katika uzalendo. Kwanza, kuiombea Mungu nchi yake, kuiombea amani. Lakini pili, si kuiombea amani tu, na kuomba Mungu kwamba nchi yake iwe na hali nzuri ya maisha, Mungu airuzuku matunda. Na dua taban ya mitume inakubaliwa. Alafu mahali pengine alipotaka kumpeleka mwanawe Ismail, anamwambiaje Mungu? Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'i inda baitika almuharram. Aha, inda baitika almuharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Mungu, mimi nampeleka mwanangu na mke wangu, namuweka katika nchi ambayo haina chochote, haina mimea, haina kilimo. Lakini Mungu nakuomba watu wale vitu viwili. Kwanza wape riziki, wape maisha mazuri. Lakini pili vile vile watu wawapende watu wa mji ule. Kwa hiyo ukiisoma Qur'an, Qur'ani inauzungumza uzalendo, Qur'ani inauzungumza muwatana, Qur'ani inazungumza mtu kuipenda nchi yake na mahala pake. Sasa kuipenda nchi yako ni nini? Nini maana ya uzalendo? Tumeona mafundisho ya Ibrahimu haya, tumeona maelekezo ya Mungu. Mungu anaiapia Makka, Mungu anaapa katika mji ambao amezaliwa mtume. Alafu angalia Mungu anasemaje, laqad khalaqna al-insan. Wakati anaapa na mji, anazungumzia uzalendo, anazungumzia uzaliwa, anazungumzia mahala anapounganisha na kuumbwa kwa mwanadamu. Kwa hiyo masala ya uzalendo, masala ya kupenda mjini kwako, kuna masala ya kuumbwa na uasili wa kutokea katika mazingira yale. Kwa hiyo tabii, mahala ambapo ndio mahala pako unapoishi, ndio mahala pako ulipozaliwa, kupapenda hakuna shaka. Sasa tumeiona Qur'an, lakini sifa za kuupenda mji wako, anayependa nchi yake, anayependa mji wake, anayependa mahala pake, ana sifa zipi? Ana sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza ni al-ikhlas ala alwatan. Sifa ya kwanza, mtu anayependa nchi yake. Sifa ya kwanza, mtu mwenye sifa ya uzalendo huwa ana tabia, ni mkweli katika kuhakikisha kwamba pale mjini kwake, pale nchini kwake, pale anapotokea, ana sifa ya kuhakikisha kwamba kila analolifanya analifanya kwa ikhlas. Si mbabaishaji katika mambo, Si mbabaishaji katika kazi. Section yote anayopewa yeye yuko tayari kuitumikia nchi yake na watu wake. Hii ni sifa ya mtu mwenye uzalendo, al-ikhlas fi kulli almasuliyat. Anaipenda nchi yake kama vile tulivyomuona Ibrahimu anamuomba Mungu kwamba nchi ile iwe na baraka, iwe na kheri. Moja ya sifa ya uzalendo ni kuiombea nchi yako na kuwaombea watu kwamba watu wakae vizuri, nchi ile Mungu aipe utulivu, aipe mshikamano. Lakini pia vile vile uzalendo, moja ya sifa zake ni kuchapa kazi. Na siku zote kuchapa kazi na ikhlasi kutakuja watu watakapokuwa wanamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Uislamu tunapokubaliana, almu'minuna ala shurutihim, siku zote muumini ni yule ambaye mnapoweka makubaliano anakwenda makubaliano. Hadithi ya Bwana Mtume ambao ni msingi wa ilmu al-usul salawatullahi wasalamuhu alayhi, ambao ni msingi katika fani ya fiqh, almu'minuna ala shurutihim. Kwa hivyo sifa ya mzalendo anapokabidhiwa majukumu, majukumu yale anayafanya kwa ikhlas. Kuyafanya kwa ikhlas ni vipi? Katika Uislamu tunapokubaliana kwamba nimekuajiri, nimekupa kazi masaa 6, masaa yale 6 ukifanya masaa 5, lisaa limoja ukawa hukufanya kazi, mshahara unaokula ni mshahara wa haramu. Mkikubaliana kazi fulani uitende kwa malipo fulani, ukaacha kuikamilisha kwa makubaliano, mshahara unaopata ni kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo ulipo unakula haram. Innama yaakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, wao unachokula ni moto, kwa sababu almu'minuna ala shurutihim. Kwa hivyo wazalendo siku zote wanapoajiriwa, taratibu na kanuni za ijara wanazitii. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kuna hubbul watani min al-iman, kupenda nchi yako. Kwanza kuna uzalendo, lakini pili kuna almu'minuna ala shurutihim. Tumekubaliana, tuliyokubaliana kisheria ni lazima kuyapitisha. Kwa hiyo uzalendo una sifa ya kuwajibika. Lakini si hivyo tu, uzalendo una sifa ya kutokufanya khiana. Watu waliokuchagua wakakufanya wewe ni mwakilishi wao ili uwaletee maendeleo, uwaletee maisha mazuri. Usipowaletea maisha mazuri, wewe si mzalendo na umewafanyia khiana, na ni kinyume na taratibu za Uislamu, ni kinyume na taratibu za maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi ninaamini ya kwamba lau wazalendo wangetambua taratibu za Mwenyezi Mungu zinavyoelekeza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali anavyoelekeza katika mambo ya kuwajibika na kazi, wa kuli'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, i'malu, fanyeni kazi, chapeni kazi, wajibikeni. Mnapowajibika, mnapofanya kazi, Mwenyezi Mungu na mtume na waumini wataona kazi yenu. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Na siku zote watu wanapochapa kazi kwa ikhlas, lazima, kwa sababu pana uzalendo, lazima mafanikio yapo. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Na wale waliochapa kazi, na wale waliojitolea kuwatumikia watu, na wale ambao hawalali, malengo yao ni watu wasimame, malengo yao ni watu wakae kwenye maisha mazuri, malengo yao ni watu waishi kwa raha, malengo yao watu waishi kwenye amani. Lanahdiyannahum subulana.
Tutawaongoza wao kwenye njia zetu. Maana yake ni kwamba watafikia katika malengo wanayoyataka. Kwa hivyo moja ya sifa ya uzalendo, moja ya sifa ya kuipenda nchi yako ni al-ikhlasu fil amal, ni uchapakazi, uwajibikaji ambao hautoulizwa na bosi. Lakini la pili muhimu, watu wenye sifa za kupenda kazi, sifa za uzalendo, wana sifa ya al-iqtisad. Amirul Mu'minin Ali katika Nahjul Balagha salawatullahi wasalamuhu alayhi ana sehemu nyingi tu na riwaya nyingi tu zikizungumza umuhimu wa uchumi, umuhimu wa uchumi, umuhimu wa kuwa na uchumi mzuri, umuhimu wa kuwa na makini. Wa malbasuhumul iqtisad. Akizungumza katika khutba, khutbatul muttaqin, anazungumza sifa za wacha Mungu. Moja, amezungumza uchumi hata katika mavazi, hata katika jambo la kuvaa vile vile. Amirul Mu'minin Ali, na Uislamu unaelekeza mavazi. Mavazi ya kuvaa ni mavazi ya aina gani? Ni mavazi ambayo yako chini ya taratibu za kiuchumi. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Anasema akilu ta'amakum fa innal barakata fil makil. Hata chakula mnachokula majumbani lazima mkipime. Lazima familia ijue inakula kilo ngapi kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi. Kwa nini? Kwa sababu chakula kinachopimwa kinakuwa na baraka. Kwa hivyo jambo la taratibu za kiuchumi na mipango ya kiuchumi ziko ndani ya asli ya Uislamu, ziko ndani ya asli ya dini ya Uislamu. Kwa hivyo siku zote watu ambao wana sifa ya uzalendo, watu ambao wanapenda nchi yao, moja ya sifa, wana sifa ya kupenda kwamba nchi yao iwe mstari wa mbele katika mambo ya uchumi, iwe mstari wa mbele katika kuwa na muassasat, katika kuwa na taasisi nyingi na jumuiya nyingi za kusaidia watu, za kuondoa matatizo, watu wenye sifa ya uzalendo. Ndugu zangu, uzalendo huu utufikishe mahala leo iwe misikiti yetu sio misikiti ombaomba. Msikiti wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa ale ulikuwa ni msikiti unaotatua matatizo ya watu. Wagonjwa, tumezungumza ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali alitengeneza hospitali, alitengeneza sehemu maalumu ya kuwaangalia wagonjwa wakati huo msikiti wa Mtume. Kimefikia kipindi, ndugu zangu, sisi kama wazalendo, sisi kama watu wanaoipenda Tanzania yao, umefikia muda wa misikiti yetu kuwa ni mahala pa kutibu matatizo ya watu. Msikiti uwe ndiyo chachu cha kuwaangalia wajane. Msikiti uwe ndiyo mahala pa kuwaangalia mayatima. Msikiti uwe ndiyo mahala pa kuwaangalia watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Msikiti uwe ndiyo mahala pa kutatua ufakiri, pa kutatua umaskini. Vigezo hivi tutakapovifanya, tutakuwa tumetengeneza uzalendo wa hali ya juu na kwamba tumeipenda nchi yetu kwa kiwango cha juu. Rabbi inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'i. Mungu wanangu, nimeweka mahala hapana mimea yoyote, hapana uchumi wowote. Qur'ani inatukumbusha katika mambo ya uchumi. Hii ni sifa ya pili muhimu. Lakini sifa ya tatu muhimu, wazalendo siku zote wana tabia ya kufanya mipango wafaidike minatharawati tabiiya, na utajiri wao Mungu aliowapa, na utajiri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Mungu ametupa katika kila nchi na katika kila bara na kila mahala, ametupa vitu ambavyo mahala pengine hapapo, mahala pengine havipo. Ni wajibu wetu sisi kama wazalendo kuhakikisha tunafaidika na rasilimali tulizokuwa nazo alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutafaidika nazo sisi na baadaye tutawafaidisha na wengine, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hii ni misingi ya uzalendo.
Na wakoloni alaihim la'ainullah, moja ya mambo walioyafunza walipo watawala wa Afrika, moja ya mambo walioyafunza ni kuwafunza waliowatawala na Waafrika waliotawaliwa kwamba hawawezi kufaidika na rasilimali walizokuwa nazo. Wakatunyang'anya uzalendo, wakatunyang'anya mila zetu, wakatunyang'anya desturi zetu, bali wakatunyang'anya hata na ngoma zetu za kiasili ambazo si haramu. Si ngoma zote za kiasili ni haramu, ziko ngoma za kiasili ambazo ni halal, lakini hata ngoma zetu za kiasili wakatunyang'anya, mila zetu wakatuambia ni mila za kishenzi, desturi zetu wakatuambia ni desturi za kishenzi, wakatuletea tamaduni zao. Malengo makubwa ni nini? Moja ni adamu listifada min atharawati tabiiya, ni tusifaidike na rasilimali tulizokuwa nazo. Kwa hivyo sisi kama Waafrika, sisi kama Watanzania, umefika muda wa kuwa na kulivaa vazi la uzalendo. Misitu yetu tuliyokuwa nayo tufaidike nayo, madini yetu tuliyokuwa nayo yawafaidishe wazao, yawafaidishe Watanzania. Mafuta yetu tuliyokuwa nayo na gesi yetu tuliyokuwa nayo na madini mengi ambayo siyajui. Umefika muda wa sisi kuwa wazalendo na kufaidika na vitu kama hivyo. Lakini jambo la nne la sifa ya uzalendo, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anazungumza, anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumwa kwa ajili liutammima. Angalia maneno yalivyokuwa maajabu na virozo. Liutammima, ili nikamilishe. Innama bu'ithtu liutammima, nimetumwa nikamilishe. Innama bu'ithtu, mimi nimetumwa, kuna mapungufu fulani katika maadili, mimi nimetumwa kuja kuyakamilisha. Hii inaonyesha ni nini? Hii inaonyesha kwamba sisi wanadamu tulivyoumbwa, tumeumbwa katika maadili mema. Khalaqna linsan fi ahsani taqwim. Tumemuumba mwanadamu ahsani taqwim, katika maumbile yaliyokuwa yamenyooka yako sawasawa. Tumemuumba mwanadamu katika maadili yaliyokuwa salama. Inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Sisi tulivyomuumba mwanadamu tumempa akili na utambuzi wa kutofautisha baya na zuri. Haya ndiyo maumbile ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu bil asli ameumbwa akiwa na maadili mema, akiwa na tabia njema. Na ndiyo maana hata wale ambao hawakumtambua Mungu waziwazi, wakawa wanaabudu mizimu, wakawa wanaabudu milima, wakawa wanaabudu misitu, lakini ukiwaangalia kwa makini walikuwa na maadili mazuri tu katika mila zao na desturi zao. Kwa mfano, angalia katika makabila yetu ya Kiswahili, makabila yetu ya Kiafrika, kabla ya Uislamu yalikuwa na ndoa. Sasa iwe kwa staili yoyote lakini ndoa, iwe kwa design yoyote lakini ndoa ilikuwepo. Wizi ndiyo kulikuwa na aina fulani ya unyang'anyi, baadhi ya makabila yanajuzu, lakini wizi kama wizi ulikuwa haufai. Yani kuna staili zile za maadili, uongozi, taratibu zilikuwepo. Kwa hiyo asili ya mwanadamu ameumbwa akiwa na maadili mema. Na ukiangalia makabila Masai na mengineyo, ukisoma mila zao, culture zao, desturi zao, utaona desturi za kimungu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa ali alitumwa kuja kukamilisha tabia hizi, kuja kuziboresha. Kwa hiyo maadili mema ni moja ya sifa ya uzalendo. Wazalendo siku zote wanawalingania watu kwenye maadili mazuri.
Wanawalingania watu kwenye maadili mema, wanawalingania vijana wao kuwaheshimu wakubwa, wanawalingania wakubwa wao kuwahurumia wadogo. Jamii ya kizalendo siku zote tabia zake huwa inalingania mwanamume amhurumie mwanamke, maana ndiyo maumbile. Mwanamume amhurumie mwanamke. Mwanamke ni mtu wa kuonewa huruma. Maadili na tabia njema za Uislamu na mila zetu zote zinalingania kwamba maisha ya ndoa yawe maisha ya utulivu na amani na usikivu. Kwa hivyo anayeyatoa maadili huwa kwanza anauvua uzalendo, na pili anavua asli ya dini ya Uislamu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika mambo aliyosifiwa nayo ndani ya Quran na kutiliwa mkazo wa hali ya juu ilikuwa ni maadili. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, we Muhammad una tabia, una maadili mema hatujawahi kuona hapa duniani. Kwa hivyo wazalendo wanaweza wakafanikiwa katika nchi yao, katika mji wao, mahala pao, watakapo vile vile kuwalingania watu na kusifika na sifa ya maadili mema na maadili mazuri. Sasa angalia maadili yalivyoleta faida pale Maka. Mtume kwa sababu ya kuwa na maadili mazuri, angalia sifa alizozipata. Akapata sifa kuu mbili muhimu sana ambazo leo zinahitajiwa na Watanzania, zinahitajiwa na Waislamu na wasiokuwa Waislamu wa Tanzania na duniani. Akaambiwa Mtume ya kwamba ni sadiqun aminun, mkweli mwaminifu. Sifa mbili muhimu sana hizo, as-sadiqul amin, mkweli, hajawahi kuongea urongo katika maisha yake. Alafu aminun, mwaminifu. Shilingi mbili ukiiweka pale iende mahala fulani, itakwenda hapo hapo, haiendi pengine. Sadiqun aminun. Kama kutawekwa nyumba za wakfu kwa ajili ya msikiti, nyumba hizo zitakwenda kwa ajili ya msikiti, hazitakwenda kwa ajili ya mambo mengine. Sadiqun aminun, mkweli mwaminifu. Kwa hivyo maadili, ndugu zangu, yakirudi katika jamii ya Watanzania, mtakuwa mnayo sifa ya uzalendo. Muda wa kuwa maadili yetu yatakuwa ni kinyume na Uislamu, bali ni kinyume na mila zetu na desturi zetu, itakuwa sisi si wazalendo. Nukta nyingine muhimu katika sifa za uzalendo, tumemuona kule Ibrahim anavyomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi ja'al hadha albalada amina, Mungu ifanye hii nchi yangu iwe ya amani. Moja ya sifa ya uzalendo ni kupiga vita ugaidi, ni kupiga vita kutumia nguvu, ni kupiga vita kinyume na taratibu za kuvunja utulivu. Sisi kama wazalendo ni wajibu wetu aina yoyote ya utumiaji wa nguvu kinyume na taratibu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala litakuwa ni jambo ni kinyume, ni jambo halifai. Kwa hivyo wazalendo siku zote hupinga vita ugaidi, na kama ninavyosema mara kwa mara ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vitabu vyake vyote alivyovileta duniani, ukianzia Taurat, ukianzia Injil, ukija Zabur, ukija Qur'ani, katika vitabu hivyo hakuna hata kitabu kimoja kinachounga mkono ugaidi. Kwa hiyo yanayotokea leo, yanayofanywa ni baadhi ya watu wanaobeba nembo ya Uislamu, lakini vitendo vya kikatili na ugaidi, jambo hilo halina mahusiano na dini ya Uislamu. Uislamu uko mbali masafa na kitu kinachoitwa ugaidi. Na hili ni muhimu vyombo vya usalama vitambue, wakiwemo polisi na wanajeshi na magereza na usalama wa taifa na jeshi, watambue kwamba dini ya Uislamu haina uhusiano, si wa mbali wala si wa karibu na kitu kinachoitwa ugaidi.
Na wala wasimpige picha kila anayesema ni Muislamu wakambebesha jambo la ugaidi. La, ugaidi hauna mahusiano kabisa na Uislamu. Na tumesema ya kwamba dini yenyewe inaitwa al-Islam. Yani al-Islam maana yake nini? Yani al-Islam maana yake yani sio ugaidi, ndiyo maana yake. Bali niseme hakuna dini ya Mungu inayounga mkono ugaidi, si Ukristo wala si Uyahudi. Hakuna dini inayounga mkono ugaidi. Kwa hivyo kupiga vita ugaidi ni moja ya sifa ya kuwa wazalendo. Wazalendo, wazawa, watu wanaopenda nchi yao huwa siku zote wanahakikisha kwamba hakuna kitu kinaitwa ugaidi. Mwisho, nukta ya mwisho ya tano katika sifa za uzalendo na kupenda nchi yako ni sifa ya kulingania amani na maelewano. Allahumma anta salam, Mungu wewe ni salam, Mungu wewe ni amani. Wa minka salam, na siku zote kwa Mungu huko mbinguni, huko mbinguni, huko kulikoko na malaika na sheria za Mungu hakuji vita. Hakuji vita. Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Jaafar al-Bachari katika maulama wakubwa ameandika kitabu kikubwa sana na kizuri kabisa na kimeshinda nadhania miaka yake kama mitatu minne iliyopita katika mashindano ya kitabu kizuri duniani katika vitabu vya dini. Hiki kitabu amekiandika kuhusu tablighi. Ametaja misingi kumi, misingi kumi ya tablighi ya Mtume. Maajabu kabisa huyu shekhe al-alama, huyu mwanazuoni mkubwa. Katika maajabu misingi 10 ya tablighi, yani misingi 10 ya kufikisha neno la Mungu, hakuna msingi unaoitwa vita. Kwa ibara nyingine, hakuna msingi unaoitwa jihad. Misingi 10 ya tablighi ya kufikisha Uislamu, hakuna kitu kinaitwa jihad, hakuna kitu vita, hakuna kutumia silaha. You know why? Kwa sababu vita vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyopigana vyote vilikuwa ni vita vya kujilinda, vilikuwa ni vita vya defense, self defense, ni vita vya kujilinda yeye, sio vita vya kwenda kuwapiga watu. La ikraha fi din, hakuna kulazimishwa watu katika dini. Hatuna kipengele kinasema lazima watu wote waingie kwenye Uislamu, la, hatuna kipengele hicho. Hatuna kipengele kutumia silaha kuwaingiza watu kwenye Uislamu, hatuna. La ikraha qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghut wa yu'minu billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Hivi ndivyo Qur'an inavyosema. Kitabu kizuri kusoma hiki. Misingi 10 ya tablighi ya kufikisha neno la Mungu, hakuna vita, kwa sababu la ikraha fi dini, hakuna kulazimishwa. Kwa hivyo katika uzalendo, sifa ya wazalendo ni kulingania amani, ni kulingania watu kuishi vizuri, ni kulingania mshikamano, ni kulingania kupendana, ni kulingania kuelewana, watu wa dini zote na watu wa makabila yote na watu wa rangi zote na watu wa taifa zote. Mwisho na waomba inshallah Watanzania wote kwa ujumla, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mara kwa mara wanyanyue mikono kuliombea taifa hili na nchi hii izidi kubakia katika amani, kuiombea nchi hii na taifa hii na taifa hili lizidi kubakia na mshikamano huu tuliokuwa nao, ambao ni kitu adimu na muhimu. Sehemu nyingine leo maelewano haya yamekosekana,